Serikali imeendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani kwa kuwashirikisha kwenye miradi mikubwa kupitia Wizara ya Ujenzi. Aidha, serikali imeendelea kutoa hamasa kwa wataalamu wa ndani kuchangamkia fursa za kazi katika miradi mikubwa inayoendelea hivi sasa hapa nchini. Serikali inatambua kuwa pamoja na kuwa na wataalamu na kampuni za ndani, uwezo wa kufanya kazi kubwa ni changamoto, hivyo kutoa mwanya kwa wataalamu wa kampuni za nje kutekeleza miradi mikubwa, hivyo kusababisha fedha za kigeni kwenda nje ya nchi. Ni kama nilivyosema hapo awali, serikali imetambua hili. Ndio maana kwenye eneo la local content serikali imeamua kujidhatiti kwa kiwango kikubwa. Ndugu mwenyekiti, kwenye eneo hili kuna changamoto kubwa ambayo inajipatikana. WAZAWA wanaweza kufanya kazi. Wakati mwingine, ndugu mwenyekiti, sisi wenyewe wataalamu wa kizawa ndio tunaowakuwa wa kwanza kwenda kuwatafuta wageni. Ukishagundua kwamba labda wewe unashindwa kufanya kazi moja au mbili, badala ya kuifanya wewe unaenda kutafuta wageni ili wale wageni wafanye hiyo kazi na wewe upate asilimia. Badala ya kufikiria labda nitafutane na wazawa wangu wenzangu, wataalamu wenzangu wawili, watatu, wanne, tuongeze nguvu ya pamoja. Wanakuwa wazawa watu wa kwanza kwenda kuwatafuta wageni. Anakumbuka kwamba labda nilienda Marekani, nilienda China, nilienda wapi, nilikutana na kampuni XYZ. Akifika huko akisema kuna kazi fulani ipo, yeye ndo anakuwa wa kwanza kuwatumia email na kuambia kuna kazi kubwa iko hapa, njooni tufanye na mimi niambieni kamisheni yangu. Sasa kwenye eneo hili niwaombe na kuwasihi tuendelee kujenga umoja na mshikamano wetu sisi kama wataalamu ili kuweza kupata. Dhamira ya serikali iko kubwa sana. Sasa wakati mwingine ni sisi wenyewe wazawa tunapigiana, tunasema tunawekeana vijembe au tunawekeana kauzibe ili kazi hizi tusiweze kuzipata.